Kaka eh. Kaka, habari bana?
Salama kaka, karibu.
Asante bana. Pole na kazi.
Asante sana. Karibu.
Asante. Sasa naomba kazi bana.
Kazi.
Eh.
Sasa hapa ndugu yangu, mimi mwenyewe nimepewa kazi na bosi ameondoka. Labda ukimsubiri akija anaweza akakupa.
Nisaidie brother. Yaani na shida sana brother. Nisaidie kazi kaka. Nisaidie nipate. Nisaidie mke wangu kajifungua yani. Yaani nisaidie kaka.
Kwanza hongera na pole pia. Hongera kwa kupata mtoto, pole kwa kutokuwa na kazi. Kwa sababu unajua umuhimu wa mtoto, nitahakikisha unapata kazi.
Acha we.
Usijali, unajua leo nilikaa peke yangu nikawa natafakari kitu kimoja. Mke wangu ni mjamzito na nasukumwa sana na ndugu zangu kuingia kwenye ndoa, kitu ambacho ni kikubwa sana. Sitaki mwanangu anilaumu kwa siku za baadaye.
Uko kama mimi brother. Sitaki kabisa mwanangu anilaumu siku atakapokuwa mkubwa.
Sasa, nafikiria siku ambayo mamake atapata uchungu. Sitaki mwanangu azaliwe katika mazingira ambayo si rafiki. Siku ambayo mwanangu atazaliwa mazingira ambayo sio rafiki kiafya, afya yake pamoja na mama yake, basi mwanangu anilaumu.
Mwanangu anilaumu siku ambayo nitashindwa hata kumnunulia taulo la kumfunika. Mwanangu anilaumu.
Achana na taulo. Unajua watoto wakiwa wadogo wao wanaugua sana. Sasa siku ambayo mimi nitashindwa kutoa pesa ya dawa, mwanangu anilaumu.
Anilaumu siku ambayo ataacha ziwa la mamaye nami nikakosa pesa hata ya kununua unga wa uji.
Hapo hapo kwenye ziwa la mamake. Unajua ukizungumzia ziwa la mamake, tunazungumzia afya ya mtoto. Sasa siku ambayo afya ya mwanangu itatetereka na akashindwa kabisa kwenda shule, basi mwanangu anilaumu.
Umeongea kitu cha msingi sana kaka, kuhusiana na elimu. Umesema vizuri kuhusu shule. Anilaumu tena sana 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 pale ambapo atasoma shule ambazo mimi nimesoma.
Umenikumbusha mbali sana rafiki yangu. Unajua kipindi kile wakati tunaenda shule, mikono yetu ilikuwa imebeba vitu viwili. Mkono wa kulia uko umebeba kidumu cha maji, afu mkono wa kushoto uko umebeba mfagio.
Licha ya kubeba kidumu cha maji kaka, lakini bado umbali ulikuwa ni changamoto sana, kiasi kwamba tulifika shuleni akili zimeshachoka. Just imagine kaka, kweli na mwanangu akasome shule zile zile.
Licha ya kwamba tulikuwa tunafika darasani akili zetu zikiwa zimechoka, kuna kitu kingine ambacho kilikuwa kinatuharibu kutokana na umbali wa shule zetu. Cha kwanza, viatu vyetu vilikuwa vinaisha mapema sana kaka, na vikiisha nyakati ambazo wazazi hawana hela, ilikuwa inatulazimu sisi twende peku shuleni. Just imagine hayo maisha mwanangu atembee nayo, na yeye siku moja aende peku shuleni kama mimi nilivyokuwa naenda, haiwezekani. Achana na kwenda peku brother. Mashati yetu wakati tunanunua yalikuwa meupe, lakini kutokana na umbali ambao tulikuwa tunautumia kwenda shuleni yalikuwa yanabadilika rangi. Unajua tulikuwa tunatembea umbali mrefu sana, umbali ambao ulitusababisha sisi tuvuje jasho, jasho ambalo naweza nikasema jasho ambalo lilikuwa halina faida yoyote katika kuongeza maarifa yetu shuleni.
Unajua zile shule zilitufanya kuwa tegemezi sana kaka. Mwanangu anilaumu pale ambapo ataenda kusoma shule itakayomfanya kuwa tegemezi, shule itakayomfanya awekeze nguvu katika kupata elimu na sio kupata maarifa.
Umeongea kitu cha msingi sana brother. Siku ambayo mwanangu atajibu swali lolote kwa ufasaha, swali ambalo majibu yake alikariri na sio kuelewa, na akashindwa kujibu swali ambalo linahitaji akili yake tafakari, basi mwanangu alaumu. Unajua kwa nini brother? Changamoto za mtaani tunakoishi Hazihitaji maswali ya kukalili, ila zinahitaji maswali ambayo majibu yake ili kuyapata unatakiwa utafakari kwa kina sana.
Uko sawa kaka. Sitaki mwanangu afundishwe kipi cha kujibu, ila nataka mwanangu afundishwe namna ya kujibu.
Brother, nataka nimtengeneze shujaa kupitia mwanangu brother.
Lakini kaka, mbona watu hawaamini kama kuna mashujaa duniani?
Ya, nafahamu hilo, lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Siku ambayo watakapokutana na mwanangu, narudia tena, siku ambayo watakaokutana na mwanangu ndio siku ambayo wataamini kama kuna mashujaa duniani.
Sema kuna watu wawili duniani kaka. Wa kwanza ni yule anayependa kupokea na wa pili ni yule anayependa kutoa. Hivi unajua tofauti zao?
Ya, nafahamu mtu anayetoa ye upate usingizi mzuri, na yule mtu ambaye anapokea ye ushiba tu. Na hisi hiyo ndo tofauti kubwa.
Uko sawa kabisa kaka. Siku ambayo nitashindwa kumfanya mwanangu kuwa mtoaji na akawa mpokeaji, mwanangu anilaumu kaka.
Siku zote anayetoa yeye anapata baraka za kudumu, lakini mtu ambaye anapenda kupokea mara zote yeye hujijengea kile kilema cha utegemezi, na akijijengea tu kilema cha utegemezi anaenda kwenye daraja la yeye kupenda vitu vya bure. Na unajua kabisa brother, vitu vya bure vina gharama sana.
Kabisa. Unajua vya bure ndivyo vinavyoleta mimba za umri mdogo, umaskini na magonjwa.
Hata siku moja sitomwambia mwanangu aishi aina gani ya maisha, ila nitakachokifanya nitaishi maisha ambayo mwanangu atatamani yeye kuyaishi.
Sitaruhusu mwanangu aote akiwa amefumba macho, ila ndoto yake aiote akiwa amefumbua macho.
Uko sawa kabisa brother. Yaani anachotakiwa ni yeye kuiota akiwa anaitazama ndoto yake. Kuna faida kubwa sana kwake yeye kuiota akiwa anaitazama ndoto yake. Wakati anaota akiwa anaitazama ndoto yake, ataona njia sahihi za yeye kumfikisha kwenye mlima pendwa sana, mlima wa ndoto yake, mlima ambako ndiko kuna kilele cha mafanikio.
Nisipomfundisha mwanangu kuhusu umuhimu wa moyo wake, mwanangu anilaumu kaka.
Unawasikia wale ndege wanaolia? Anachotakiwa kufahamu ni kwamba ndege walipewa mabawa special kabisa kwa ajili ya wao kuwarahisishia kuruka. Ukiachana na ndege, kuna samaki, chakula changu pendwa sana. Wao walipewa uwezo wa kuogelea kwenye maji, lakini sisi binadamu kuna kitu special ambacho Mungu alitupa. Kitu chenyewe ni moyo. Moyo kwa ajili ya kupenda. Mwanangu anatakiwa afahamu umuhimu wa moyo. Mwanangu anatakiwa afahamu umuhimu wa moyo.
Mwanangu anatakiwa ajue umuhimu wa kuipenda familia yake.
Umeongea point kuhusiana na familia. Wanetu wanatakiwa wafahamu umuhimu wa kuwa na familia.
Na wakati yeye namfundisha kupigania ndoto yake, yeye anatakiwa ajue kuwa familia ni moja ya ndoto ya kila mwanadamu. So lazima aipiganie, ailinde na kuitetea ndoto yake.
Sasa kaka, mi kwanza nashukuru sana kwa kubadilishana mawazo na wewe. Sasa ulisema una shida na kazi na una shida na pesa sana, kwa sababu majukumu tayari ushaanza kuyafanya. Karibu uketi, tumsubiri bosi. Mi bosi nitahakikisha kadri ya uwezo wangu anakupa kazi. Akikupa kazi siku ya leo, hata kama asipokupa kazi siku ya leo, ujira wangu wa leo nitakupa wewe. Ukampe shemeji na mtoto angalau kwa siku ya leo. Karibu sana.
Asante sana brother.
Sawa.